Tumefika hapa eneo la kwa Mrombo, naitwa kwa Mrombo. Hii ni eneo ambalo kunafanyika biashara ya nyama choma. Watu wanatumia eneo hili masaa kama haya kwa ajili ya kufanya nyama choma, lakini eneo hili lina watu wengi sana, na kwa maana hiyo hata uzalishaji wa taka ni mkubwa. Ndio maana leo Jumapili hii tumefika pamoja na wenzetu hawa wa Easy Travel ambao ni wadau wa maendeleo, wanatusaidia katika swala hili la kuhakikisha kwamba tunaondoa taka hapa eneo la kwa Mrombo, sana sana hasa zile ambazo ni za plastiki. Kwa hiyo niwaombe wananchi na wafanyakazi wengine wa katika maeneo haya pamoja na wafanyabiashara kwamba hii kazi ya usafi sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya kila mtu na ni kazi ya kila siku. Kwa hiyo ikifanyika, ina maana kwamba ulaji wa nyama hapa na vyakula vingine utakuwa na usalama mkubwa zaidi kwenye afya zetu kuliko uchafu ambao unaweza ukawa hapa. Eneo hili kwa kweli ni chafu, na ndio maana leo tumeona tulifanyie kazi kwa wingi, lakini shukuru sana pia kwamba usafi huu unafanyika na wananchi wamekubali kushirikiana nasi. Kwa hiyo tunaendelea na usafi kama huu, na niahidi tu kwamba usafi huu tutaufanya kila wiki katika eneo hili na maeneo mengine ambayo tutayaona kwamba yanakidhi kufanyiwa usafi kutokana na uchafu ulioko katika maeneo haya.
Tabula ni Chief Experience Officer wa Easy Travel. Tunafanya usafi kwa ajili moja, kuzuia magonjwa. Kwa mfano kama plastiki inapopeperushwa kuna wanyama watakula. Kwenye vyanzo vya maji, plastiki inapoelea kuna wadudu wanaoishi pale, ina maana wakuwa wamedistabiwa. Halafu kingine, tunapofanya mazingira hivi ni manufaa kwa mtu mmoja mmoja, kwamba kizazi kijacho kama tutaichafua Tanzania yetu, ina maana kizazi kijacho kitakuwa kichafu na hatutapata. Mfano kama hizi plastiki zikaenda kwenye mazalia ya samaki, ina maana wajukuu wetu na vitukuu hawatapata samaki. Kwa mfano plastiki ikielea pale juu kwenye maji, samaki hawata survive. Kama kuna mayai, ina maana inakuwa tayari kimesambaratika hicho kizazi. Na hili zoezi tunalifanya, tuna program tunaita TITO, trash in trash out. Sasa tuko in, tunataka tutoe na tupeleke viwandani wakaweze kuprocess ili kuondoa hiki, kwa sababu mazingira yetu tunaoweza kuchoma, lakini hayako salama. Let's say ukichoma plastiki hapa, mtu anapovuta inakuwa inamwathiri tena.